Basi dada anashangaa leo mume wake anampita tu yani mume wake hana hata shobo kabisa na mkewe. Basi huyu mshikaji jina lake anaitwa Kojo na huyu dada jina lake anaitwa Amara. Hawa wawili basi wanakaribia kufunga ndoa hivi karibuni tu, lakini hawa wawili wanapitia majanga kinoma mzee. Huyu dada Amara anajikuta anajuta kinoma kuwa na huyu mshikaji, na huyu mshikaji anajikuta anajuta kinoma kuwa na huyu dada. Oya, ilikuwa sio poa. Tazama huu mchezo mzima. My nickname mimi naitwa Roboti na real name mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni kitu gani unacho na mpenzi wako hafahamu kama unacho. Dondosha comment yako hapo chini, niambie ni kitu gani unacho lakini mpenzi wako hafahamu kama unacho. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, mshikaji anazama chumbani, jina lake anaitwa Kojo. Basi mshikaji Kojo yeye anampita mke wake kama vile amuoni, na huyu mke wake jina lake anaitwa Amara. Basi bibi ya Amara yeye akawa analalamika kinoma kwamba unajua mume wangu Kojo unapita kama vile haunioni. Basi huyu dada Amara akawa analalamika kinoma kwamba unajua Kojo na dada yako pia kanitukana kinoma, lakini wewe mshikaji Kojo hata hautaki kunitetea. Basi mshikaji akawa anamwambia huyu dada Amara kwamba unajua wewe mwenyewe shangazi yako pia kanitukania baba yangu, shangazi yako kamtukana babangu mpaka babangu kaondoka hapa mjengoni, na tayari baba sasa hivi ameshaondoka hapa mjengoni, wakati familia zote mbili zilikuwa hapa kupanga hii harusi. Wewe unafikiri harusi yetu itakuwaje sasa? Kumbe hawa wawili wana mpango wa kufanya harusi hivi karibuni, na ndio maana wakawaalika wazazi wao hapa mjengoni, lakini tayari wameshagombana na wazazi wao wameondoka. Basi tunarejeshwa nyuma ya filamu ili tujue ilikuwaje. Basi mzee, hii ilikuwa ni mwanzo kabisa kati ya Kojo pamoja na bibi Amara hapa ndani. Basi wanafurahia kinoma hawa wapenzi wawili hapa ndani, wanakula buruda tu. Na basi hawa wawili wenyewe wamepanga kufunga ndoa hivi karibuni tu, na hii ndoa basi itafanyika hapa nchini Nigeria kwenye katikati ya jiji la Lagos. Basi huyu mshikaji Kojo yeye asili yake anatokea Ghana. Basi mshikaji Kojo akawa anampigia simu babake kwamba unajua kapata mchumba wa Nigeria na hivi karibuni tu basi mshikaji atafunga ndoa hapa nchini Nigeria. Kwa hiyo mshikaji basi akawa anampigia simu babake afunge safari kutokea Ghana aje kupanga mipango ya harusi hapa nchini Nigeria. Basi baba yake na Kojo akasema isiwe shida, hivi karibuni tu basi mzee atatoka nchini Ghana na atakuja Nigeria kupanga harusi ya mwanae. Basi kweli Kojo pamoja na Amara hapa ndani wenyewe wakawa wanaendelea kuburudika tu, manake hawa wawili wapo kwenye uchumba na hivi karibuni tu basi watavishana pete na watafunga ndoa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi kweli mzee ameshafunga safari kutokea nchini Ghana, tayari ameshatua nchini Nigeria, na basi mzee ndio anakuja kukaribishwa hapa mjengoni kwa mtoto wake Kojo. Basi walikuwa wanafurahia kinoma, unaambiwa. Huyu binti Amara basi akawa anamfurahia kinoma anamuona baba mkwe, lakini baba mkwe pia akawa anafurahia kinoma kumuona Amara. Na baba mkwe basi amekuja na mtoto wake wa kike, na ndio huyu dada naye pia anakaribishwa hapa mjengoni kwa kaka yake Kojo. Basi hapa ndani hii leo ilikuwa ni full vibe tu, watu wanafurahia kinoma yani. Baba kafunga safari kutokea nchini Ghana hadi nchini Nigeria, hii yote kuja kupanga harusi ya mwanae. Basi Kojo akawa anamkaribisha baba ndani na ile wana vibe tu. Basi baadaye akiwa amelala huku ndani, huyu binti Amara naye pia akapigiwa simu na shangazi yake. Shangazi yake na binti Amara basi anasema naye pia anakuja hapa mjengoni ili washirikiane na baba yake na Kojo, hii yote kuja kupanga mipango ya harusi ya Amara pamoja na Kojo. Basi binti Amara akawa anamuelekeza mpenzi wake Kojo, na hawa wawili wakawa wanafurahia kinoma, ili penzi halina vipengele tajiri. Hawa wawili hapa ndani wana vibe tu. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata ile asubuhi na mapema tu, baba yake na Kojo amekaa hapa nje akiwa na mtoto wake Kojo na akiwa na mtoto wa kike mwingine pia. Basi wakawa wanapiga stori kinoma hapa nje. Mara ghafla basi udada Amara anakuja, ametoka kumpokea shangazi yake Amara na mtoto wa shangazi yake na Amara. Basi kweli Amara akawa anakuja kwa baba yake na Kojo na anakuja kumwambia mzee kwamba unajua shangazi yangu ndio huyu hapa, na yeye pia tayari ameshakuja hapa mjengoni kuhakikisha kwamba tunapanga Mipango ya harusi, alafu harusi itaenda vizuri kinoma. Basi kweli baba yake na Kojo akawa anamkaribisha shangazi yake na Amara pamoja na mtoto wake. Basi hapa ndani wana vibe tu. Basi taratibu wakaanza kupanga mipango ya harusi. Basi kwanza kabisa shangazi yake na Amara akasema tuanze kujadili masuala ya mavazi. Kwanza kabisa tuanze kujadili vazi ambalo bibi Amara atavaa. Basi litakuwa ni moja kati ya shela la harusi zuri kinoma, na ili shela lazima liagizwe Ujerumani. Da, huyu mama yeye anapanga vitu vya bei hali kinoma. Basi anasema kuhusiana na suti ya umshikaji Kojo, hii suti basi itanunuliwa hapa hapa Nigeria. Basi gauni la binti Amara, basi ili gauni litaagizwa Ujerumani. Da, basi mzee akawa anashangaa tu, huyu mama mbona anajipakulia minyama hivi? Yaani huyu mama anajichagulia vitu vya bei gharama kinoma kwa ajili ya binti yake Amara. Basi hii leo kwenye hiki kikao wakafanikisha kupanga mipango ya mavazi tu. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Huyu shangazi yake na Amara amekuja ametulia hapa na mtoto wake. Basi shangazi akawa anazungumza. Basi shangazi akawa anamwambia mtoto wake kwamba unajua mbona babake na Kojo yule mzee kama mshamba tu. Yule mzee baba yake na Kojo mbona kama mjinga mjinga tu. Basi huyu mama shangazi yeye ni kama anadharau kinoma. Lakini huku upande wa pili kwa Kojo pamoja na Amara wenyewe wamelala hapa ndani wanafurahia tu uchumba wao, kwa sababu wanajua hivi karibuni mzee baba wanavishana pete, alafu inakuwa ni penzi ambalo halina vipengele kabisa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Baba yake na Kojo mzee amekaa hapa nje. Basi shangazi yake na Amara akawa amekamata vinywaji anakuja kumletea baba yake na Kojo. Basi baba yake na Kojo akawa anamuuliza ushangazi kwamba unajua shangazi yupo kwenye mahusiano, lakini huyu shangazi anasema hapana, yeye na mume wake walishaachana, kwa hiyo ushangazi ni mjane tu. Basi huyu mzee akawa anauliza nini ambacho kilitokea mpaka mkaachana na mmeo, lakini ushangazi kama kuna namna hivi akaanza kuwa mkali, anasema unajua yani wanaume hawaeleweki, ndio maana nikaamua kumwacha tu. Basi huyu mzee akawa anazungumza na shangazi kwamba mfundishe tabia nzuri ubinti Amara, ubinti Amara naye pia asije akaja kumwacha mtoto wangu siku moja, kwa sababu anaona tu mbona shangazi naye pia alimwacha mmewe, basi na mimi ngoja nimwache huyu mshikaji. Basi mzee yeye akawa anazungumza kwa nia njema tu kwamba mfunze mtoto wako vizuri, lakini huyu mama shangazi basi akawa mkali kinoma, wakawa wanagombana na huyu mzee na huyu shangazi akawa anaondoka huku anazungumza maneno ya shombo kinoma kwa baba yake na Kojo. Halafu shangazi basi akawa anazama ndani anaanza kupanga mipango ya harusi yeye mwenyewe peke yake. Basi baadaye baba yake na Kojo akawa anazungumza na Kojo kwamba shangazi yake na huyo binti ambaye unataka kumuoa, huyu shangazi yake kanitukana kinoma. Basi baadaye mshikaji Kojo amekaa hapa ndani akiwa na mawazo kinoma, kwa sababu shangazi yake na Amara tayari ameshamtukana baba yake na Kojo. Basi Kojo akawa anazungumza na binti Amara kwamba nenda kamwambie shangazi yako basi akamwombe msamaha baba, manake baba amekasirika kinoma, hata anataka kuondoka hapa ndani, hataki tena kuendelea kupanga mipango ya harusi kwa sababu shangazi yako kamtukana kinoma babangu. Basi kweli baba yake na Kojo siku ambayo inafuata baba amekaa hapa nje akiwa na binti yake. Basi baba akawa anazungumza na binti yake kwamba unajua shangazi yake na huyu binti Amara, huyu shangazi yake inaonekana kabisa umama hata hajitambui, manake kantukana mimi na uzee wangu wote huu. Da, mimi kama vipi siwezi kuendelea tena kukaa hapa na kuendelea kupanga harusi ya mwanangu, manake yule mama tayari kashanikosea heshima. Lakini basi baadaye binti Amara anakuja, na binti Amara basi anakuja kuzungumza na baba yake na Kojo kwamba unajua mzee wewe tulia tu, msamee shangazi yangu, shangazi yangu kuna namna huwa anakuwa mropokaji tu. Basi binti Amara anakuja kwa mzee anamwomba msamaha kinoma, lakini huyu mzee baba yake na Kojo, mzee inaonekana kiukweli hajapenda kile ambacho amefanywa na shangazi yake na Amara. Basi shangazi yake na Amara huko ndani yuko na huyo mtoto wake. Shangazi yake na Amara ana mdomo huyu mama. Basi unaambiwa huyu mama yeye anapanga mipango, anasema harusi ya mwanangu sijui ikafanyike bichi au hata kama itafanyika kwenye ukumbi basi ifanyike kwenye ukumbi mmoja wa bei hali kinoma. Basi shangazi yeye akawa anaendelea kupanga hii mipango akiwa na mtoto wake. Basi mara ghafla bibi Amara akawa anakuja kwamba unajua shangazi umekosea kinoma, shangazi umemtukana baba yake na Kojo, umemdharau. Lakini shangazi anasema hao watu sio wa kuwaheshimu, manake tukiwaheshimu sana watatuzoea. Basi shangazi yeye akawa anasema hajali kuhusiana na baba yake na Kojo wala cha nini. Basi huyu mama shangazi, yani huwezi kuamini huyu mama kavurugwa kinoma. Basi huku ndani kwa baba yake na Kojo, baba yake na Kojo kaona hapana, anaamua kamata mabegi ili tayari kabisa kuondoka hapa mjengoni arejee nchini Ghana tu. Basi binti yake mtoto wake na huyu mzee akawa anambembeleza kinoma kwamba unajua baba usiondoke, baba wewe vumilia tu harusi ya mwanao ifanyike alafu ndio uondoke. Lakini baba anasema hapana, mimi mwanaume siwezi kuvumilia upumbavu, unajua yani siwezi kuvumilia shangazi yake na Amara anazungumza maneno ya ajabu vile hapa ndani. Basi kweli baba anakamata kila kitu anatia kwenye begi, anasema sasa hivi anachomoka hapa mjengoni, baba hataki dharau kabisa yani. Basi na huku ndani shangazi yake na Amara akapewa taarifa kwamba baba yake na Kojo anaondoka hapa mjengoni, lakini shangazi anasema acha aondoke, atajua mwenyewe. Basi Kojo, huwezi kuamini, Kojo yeye amekasirika Kinoma. Kojo akawa anazungumza na Amara kwamba ona ambacho kimetokea, tayari baba yangu ameshagairi harusi, amesema hataki hata kushuhudia harusi, baba yangu ameshaondoka hapa mjengoni. Ona kitu ambacho shangazi yako anamfanyia babangu mpaka babangu kaondoka hapa mjengoni. Basi mshikaji Kojo yeye akawa anapigizana makelele kinoma na huyu binti Amara. Basi binti Amara yeye akawa anakuja kwa shangazi yake, anakuja kumchana kwamba shangazi, ulichokifanya sio sahihi. Mpaka baba yake na Kojo huwezi kuamini amepakia kila kitu kwenye begi na tayari mzee amejipanga kuondoka hapa mjengoni, na sijajua kama kashaondoka au bado, sijui kaenda wapi huyu mzee. Basi binti Amara akawa anamshauri kinoma shangazi yake kwamba anakosea. Basi lakini shangazi anasema mimi hata sijali, hata baba yake na Kojo asipokuwepo, ila mimi najua harusi itafanyika tu. Na upande wa pili kwa baba yake na Kojo akiwa na huyu binti yake, basi mzee anawasa kinoma huyu mtoto wake, sijui kamuoa binti Amara, sijui binti itakuwa na tabia gani pamoja na huyu shangazi. Basi lakini shangazi yake na Amara pamoja na mtoto wake huko ndani wenyewe wanasema hata hawajali yani. Basi huyu mama ana mdomo kinoma huyu mama, yani huyu mama yeye hata ajali. Basi baadaye Kojo tayari baba yake na Kojo ameshaondoka hapa mjengoni, na Kojo amekaa hapa chumbani akiwa na mawazo kinoma. Tayari baba yake na Kojo ameshagaili kwamba hawezi kuhudhuria kwenye harusi ya mwanae. Basi binti Amara akawa anakuja, anashangaa Kojo mshikaji amekaa hapa ndani kihuzuni kinoma. Basi binti Amara akawa anamuuliza Kojo vipi? Kojo anasema tayari ameshagairisha harusi, hawezi kufunga kabisa harusi, manake tayari baba yake ameshaondoka. Basi binti Amara wakawa wanapigizana makelele kinoma na Kojo, lakini Kojo anasema unajua shangazi yako kamtukana babangu. Basi na binti Amara akawa anamwambia Kojo, Kojo unajua baba yako kantukania shangazi yangu na ndio maana wamegombana. Basi hapa ndani kati ya Kojo pamoja na Amara kukawa hakuna maelewano, na binti Amara basi akaja kumwambia shangazi yake, basi huwezi kuamini shangazi naye anapakia kila kitu kwenye begi. Shangazi anasema naye pia anaondoka, manake hapa ndani harusi haipo. Basi shangazi huwezi kuamini kupitia ujinga wa mdomo wake ameshaharibu harusi ya mwanae, harusi haifanyiki tena hapa mjengoni mzee. Basi kweli shangazi akawa anakamata kila kitu tayari kabisa kuondoka hapa mjengoni. Basi na baba yake na Kojo naye pia tayari alishaondoka hapa mjengoni. Baba yake na Kojo yeye yupo na mtoto wake na tayari amesharejea nchini Ghana. Basi baba yake na Kojo anawaza kinoma, anasema yani sijui mwanangu ataishije pamoja na ule binti Amara, manake ule shangazi yake na Amara ana tabia mbaya kinoma. Basi kweli hapa mjengoni sasa hivi wamebakia Kojo pamoja na Amara tu, wambakia wawili, na hawa wawili wamenuniana. Basi huwezi kuamini kila mmoja hata amwamini mwenzie, yani hawa wawili wamenuniana hapa ndani ni mikausho mikali mse. Basi kila mmoja anavyojaribu kumuongelesha mwenzie hapa ndani huwezi kuamini wanagombana kinoma kati ya Amara pamoja na mshikaji Kojo. Basi wanalala pamoja, lakini hapa ndani ni mikausho mikali, hakuna ambaye anamuongelesha mwenzie, na hata ile wakiongea basi ile wanagombana tu. Amara anamgombeza kinoma wa mshikaji Kojo kwamba unajua babako ndio ameharibu harusi yetu isifungwe, na mshikaji Kojo anamgombeza kinoma binti Amara kwamba unajua shangazi yako ndio amesababisha harusi yetu isifungwe. Basi hawa wawili hapa ndani wanakaa kila mmoja mikausho mikali, hakuna ambaye anashobo na mwenzie. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Ileo binti Amara akaona hapana, mimi sasa hivi nakamata mabegi, bora nirejee nyumbani tu, manake sisi hapa wawili hatuna maelewano tena. Basi mshikaji Kojo roho inamuuma kinoma, manake mshikaji alikuwa anampenda kweli ubibie Amara, na ubibie Amara yeye anaondoka basi tu, manake bibie anampenda kweli umshikaji Kojo, na hawa wawili wenyewe hawajagombana, manake hawa wawili wenyewe hawana tofauti yoyote ile, ila wenye tofauti ni wazazi wake na Amara pamoja na wazazi wake na Kojo. Basi mshikaji Kojo yeye akawa anambembeleza kinoma Amara asiondoke, manake Amara alikuwa ameshapakia kila kitu kwenye begi, anasema anaondoka. Basi mshikaji anambembeleza kinoma bibi Amara kwamba unajua mimi na wewe hatuna tofauti, mimi na wewe tunapendana tu, lakini shida ipo kwa shangazi yako pamoja na babangu. Basi mshikaji Kojo yeye akawa anambembeleza kinoma bibi Amara abaki na mahusiano yao yaendelee, lakini bibi ya Kojo basi anasema kesho asubuhi mimi naondoka. Basi kweli ikawa ni siku ambayo inafuata. Basi bibi Amara ile amejiandaa tayari kabisa, anataka kuondoka hapa mjengoni. Basi mshikaji Kojo yeye kalala fofofo, lakini bibi Amara akimcheki mshikaji Kojo kulala hivi si kawaida yake kabisa. Basi bibi Amara ile akiwa anataka kuondoka, basi akaja kujua kumbe mshikaji Kojo anaumwa kinoma, yani mshikaji Kojo kazidiwa kinoma. Alafu na bibi Amara yeye alikuwa anaondoka basi tu, manake bibi Amara anampenda kinoma mshikaji. Basi bibi Amara akajikuta anabaki na bibi Amara, basi akajikuta anaanza kumsaidia mshikaji Kojo ili anampikia, manake mshikaji Kojo alikuwa hayuko sawa kabisa. Kumbe hawa wawili wenyewe wanapendana kinoma, lakini shida ipo kwa wazazi wake na Amara pamoja na wazazi wake na Kojo. Lakini hawa wawili basi wenyewe wanapendana kinoma, yani kati ya Amara pamoja na Kojo hawa wawili hamna kuachana mse. Basi leo mshikaji Kojo anaonekana akiwa anakamata simu na anampigia Amara. Amara alikuwa ameenda sokoni. Basi mshikaji anamwambia bibi awahi kurudi.
Nyumbani, manake mshikaji kamisi kinoma. Basi Amara pamoja na Kojo hamna cha kuwatenganisha mzee. Hawa wawili wanaendelea kupendana kinoma na maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni kitu gani unacho na mpenzi wako hafahamu kama unacho. Dondosha komenti yako hapo chini, niambie ni kitu gani unacho lakini mpenzi wako hafahamu kama unacho. Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video na usisahau kusubscribe channel ili kila siku kazi mpya zinavyotoka basi utakuwa wa kwanza kuzitazama, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama video mpya kila siku. Na bye bye guys, tukutane siku ya kesho kwenye next recap. I'm out here guys. Mwah.